Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 15. Basi tamthilia hii inaitwa Lost Love. Hatimaye basi wakati tunaendelea namna hii, acha nikueleze wewe ambaye unaifuatilia hii na kwa namna moja au nyingine pengine tunakuacha acha kidogo. Nataka pia upate picha vizuri na uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea, isije ikawa sisi tunaenjoy wewe unapata tabu kweli kweli. Katika tamthilia hii basi tumeweza kuona kuna mambo mengi kidogo yaliyoonekana. Kuna watu tuliowaona mwanzo kabisa katika tamthilia hii, akiwemo bibie mmoja anaitwa Miss Yu Chisu, ambaye basi huyu tulimuona akiwa katika klabu moja hivi kule Yunlai Inn. Ilikuwa ni kama bar moja hivi ambayo ina guest house hapo hapo. Mwanadada alikuwa anajua kurubuni wanaume kwelikweli. Baadaye alikuwa na msaidizi wake anaitwa Uncle One. Kulikuwa kuna yule Wumei pamoja na Adai. Halafu akapata siku moja barua kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Master Chu Liu Xia. Huyo Master Chu Liu Xia ni moja kati ya watu wanaojulikana sana, yani watu mashuhuri sana kwa kuweza kuwalaghai wanawake, lakini vile vile jamaa anasemekana ni mbaya sana na ni mkali sana pia katika mapambano au sanaa ya ngumi. Kwa hiyo basi watu wengi wanamuogopa kumsaka, lakini vile vile pia huwa hawajui anafananaje kwa sababu jamaa huwa hapatikani kiwanja kimoja. Yani akiwa hapa leo unaweza kusikia kesho yake yuko Tanga, kesho yake yuko Morogoro. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ni ngumu sana kumpata. Sasa ghafla ilitokea mauaji ya ajabu sana ya masinia ya machifu fulani ambao hawakuheshimika kwelikweli katika mji. Kwa hivyo basi yalipotokea yale mauaji, ikasemekana kwamba huyo Master Chu Liu Xia ndiye aliyesababisha yale mauaji. Sasa kwa sababu mwamba anaheshimika sana katika sanaa ya ngumi, imebidi sasa mshikaji atafute ni jinsi gani ataweza kulisafisha jina lake ili aweze kunawa ile hatia. Ndio sasa anahangaika katika kuhakikisha anampata mtuhumiwa namba moja aliyehusika katika tukio hili, na mhusika huyo anadaiwa kuwa ni dada mrembo kweli kweli. Sasa tuendelee. Sinema itaendeleaje kwenye episode hii? Inaonekana katika safari yao ya kwenda kumtafuta basi bibie ambaye basi inasemekana ni mrembo haswa, mrembo kweli kweli.
躲过秃鹰，
Basi wakajikuta wamefika hapo, waliingia katika pango moja kubwa sana.
的耳朵
Sasa kumbuka safari hii ilifanywa na watu wawili tu.
千万不能
Ilifanywa na brother Li Hongshu ambaye kwa kifupi ni wa kike lakini pia huwa anajifanya ni wa
不知道去哪。
是为了对付
kiume. Alafu sasa basi jamaa huyo wa kiume ambaye ndo tunamzungumzia anaitafuta kulisafisha jina lake ndio Master Liu Xia mwenyewe.
神是苹果，
Wako pamoja. Sasa walifunga safari kwa ajili ya kwenda kumtafuta bibi mmoja anaitwa Chiu Linsu.
从他到死，
Ni mrembo kweli kweli, inasemekana hakuna mrembo wa kumzidi.
仔细
Na basi alichorwa picha na mtu mmoja anaitwa Su Shenpu. Lakini baada ya hapo bibie mume wake alipofariki, basi bibie huyo naye akatoweka kabisa. Sasa walipoingia katika pango hili, kitu cha kwanza walichokiona kama ishara mbaya ilikuwa ni mapopo. Unajua popo wale wa usiku wale. Sasa wakaanza kujiuliza, au tumeingia kwenye pango tofauti?
总是压着声音说。
Ukiwa una maana gani pengine? Kwanza hebu ngoja nikuulize, mbona unasema kwa sauti ya chini sana?
我 总觉得你 不像是个男人。
Akamuuliza unamaanisha nini? Anasema mimi nadhani kila nikikusikia nasikia kama unasema kwa sauti ya chini sana.
其实
Akamwambia hebu nieleweshe vizuri. Akamwambia unajua wewe ungalikuwa mwanamke.
我就生气。
Akamwambia ishia hapo hapo, usije ukanikasirisha.
我只是在想，假
Sina maana kwamba nataka nikukosee heshima, lakini nasema tu kwamba yani mimi nakuona wewe kama vile basi ungalikuwa ni
如兄这样出谋，
我算是
mwanamke, ungekuwa ni chaguo langu namba moja.
李兄武功
Kumwambia kwa hiyo sasa unajua brother Lee, wewe unaheshimika na watu sana na unajua vitu vingi sana.
比女人还要，
Sasa kusema ukweli, kwa uzuri uliokuwa nao, yani jinsi ulivyo, hii ni kusema hakika kama ungalikuwa ni mwanamke wewe, sijui kama ningekuacha.
要是女人的话，天下
Anasema kwa hiyo kama ningekuwa mwanamke, mimi nataka nikwambie tena ningekuwa wa kwanza kukumaliza wewe kwa upanga.
个女人就不
Unajua bana, kama ungekuwa ni mwanamke, mimi naamini mimi na wewe tungekuwa pamoja. Sasa wakasikia sauti upande wa pili. Waliposikia sauti ilibidi haraka sana watafute namna ya kujiposition.
这么晚了，
Aliyekuwa anakuja huku ni Mr. Ego, akiwa na bibie yule anaitwa Madam ama Lady Gong.
你怎么
又怀疑声。
Utamkumbuka bibie huyu. Sasa inakuwaje huku? Namwambia kuna kitu nimesikia.
刘星，
Huyu atakuwa ni Chu Liuxia. Kumbuka Madam Ego au Miss Ego, Madam, I mean Miss Gong anamtafuta Chu Liuxia.
帮
Sasa kufika hapo anamkuta Master Lee au basi Mr. Lee Hongshu yuko peke yake. Anaotaota moto pale.
一不快，
Mimi bana naitwa Lee Hongshu.
定会
Nafurahi kukutana na nyie.
你也 就是丐帮的帮。
Uko na Mr. Ego sio?
Nafikiri umfahamu Li Hongshu. Mr. Eagle huyu ndio Li Hongshu. Aha, kumbe wewe ndio Li Hongshu.
是丐帮
Nimewahi kukusikia wanakuongelea.
有为，
Wewe ni kiongozi wa wale watu wanaoishi katika hali ngumu za maisha eh?
李 帮主，
Aise, una sifa njema sana.
读十年书啊，
Leo nafurahi sana kukutana nawe baada ya kukusikia kwa miaka mingi. Basi bibi naye akasema nashukuru sana. Sasa tazama, hao popo ni wa ajabu sana. Mahali ambapo alikuwa amejificha Master Chu Liuxia, wale popo wakaenda wakajiposition hapo pembeni yake.
见谅啊！
Huku sasa wakawa wanapiga story. Basi wakiwa wanapiga story,
帮才会让白玉魔这种不耻之徒留在丐帮。
ikawa sasa Mr. Lee anajieleza, lakini wakati huo Chu Liuxia alikuwa anawachungulia kwa mbali.
是不要再，他已经受。
Basi akawa anauliza nini kimeendelea.
难道
Baada ya kumsaka sana Chu Liuxia, mwambie unajua Mr.
白玉
Lee, tumesikia habari nyingi sana juu ya Bai Yumo, lakini hivi karibuni tumekuja kumpata Bai Yumo amepoteza akili zake, amekuwa mjinga, yani hawezi hata kukumbuka tena mbinu zake na uwezo wa kupigana.
还不是
他嘴里一
Basi waliposikia hizo habari huyu Lady Gong akawa amemhakikishia Mr.
最有
Lee kwamba walienda wakamuona akiwa pamoja na Mr.
贵帮的长老。
Eagle. Basi akasema unajua Mr. Eagle, niseme ukweli, pamoja na Mr. Lee niseme ukweli, pamoja na kwamba Bai Yumo amekuwa ni mtu mkorofi, mtu mbaya, hakustahili kupitia mambo yote haya.
他现
Mr. Eagle akasema ukweli ni kwamba Chu Liuxia ndo anadaiwa kwamba amefanya vitu vyote hivyo, na tena sasa hivi anatuhuma kwamba aliua machifu, watu mashuhuri hao watatu ambao ni viongozi wakubwa katika mji.
结果
Sasa mtu kama huyo ni mtu wa namna gani?
李帮主，我
Mtu kama huyo anayefanya matendo mabaya, vitu vya hovyo, huyu ni mtu ambaye anatakiwa kabisa kummaliza. Basi Master Chu Liuxia anakuaga na nguvu zake za ajabu, akawatuma popo. Jamaa akatumiwa popo, naambiwa. Kwa hiyo pale alipo Li Hongshu ikabidi amkinge bibie sasa ambaye anaitwa Miss Gong, kamkinga pale ili asipatwe na lolote. Sasa Mr. Eagle pamoja na uwezo wake wote aliokuwa nao kama sungusungu maarufu, cha ajabu ni kwamba kuna kitu alishindwa kufanya. Alishindwa kujizuia, alishindwa kuwadhibiti popo. Popo akamchora X mdomoni kwamba unatakiwa ufunge mdomo. Hiyo ilikuwa ni message anatumiwa. Sasa wakaanza kuulizana, hii inakaaje tena, mbona popo anafanya hivi?
不 上船，
Unajua kama basi Chu Liuxia atakuwa kama angalikuwa amefanya yeye haya matukio, mimi nina imani kwamba basi labda pengine hawa popo wasingeleta ishara kama hii.
英也如之 间有什么过节？
Na nafikiri labda pengine ni ujumbe huu.
那 江湖中人分内
Jamani, mimi ninachojua haki ni paka tuhakikishe tumeweza kumhoji huyu jamaa. Au nyewe mnaonaje?
奸犯科。
Mtu anayefanya uhalifu kiasi hicho, alani tunamwachaje anaenda tu hivi hivi wakati alitakiwa kuwa kwenye nani, mikono ya sheria?
少心，
Basi Miss Gong akasema, au unaonaje Mr. Lee? Kuna namna tunaweza tukatatua hili jambo.
楚留香这个人诡计
Unajua Chu Liuxia naye pia kidogo amekuwa mkorofi sana, ndio maana anakutana na haya mambo.
的事情，
Mimi binafsi simjui kwa sura, ningeweza kumjua huyo jamaa.
李帮主，来的时候您是
Hivi Master Lee, ulikuja hapa peke yako wakati umewasili? Kwa nini umeuliza hivyo Mr. Eagle?
有两匹马，
Mimi nimeona farasi wawili huko nje.
这个嘛，
Aha, akaanza kujiumauma. Unaambiwa kule Chu Liuxia, I mean, akatuma popo wengine kwa Mr. Eagle. Basi popo akaanza kumrarua rarua jamaa. Mr. Eagle anaogopa sana popo.
你们是
Sasa wakaanza kuulizana, wewe uko sawa? Basi Miss Gong akasema mimi niko sawa.
鹰爷
Sasa wanamwangalia Mr. Eagle kwa huruma sana. Bibi anamwambia angalia Mr. Eagle, kapigwa X nyingine tena pale kwenye kiwalaza pale. Sasa ikawa ni kama vituko, wote wanataka kumcheka lakini sawa hawezi, wanajibana bana.
是要去接一个人。
Akasema mimi nilikuja na farasi wawili, kuna mtu nataka nimpate, nimekuja kumchukua.
我丐帮最近风波不断，
Unajua kuna matukio mengi yametokea sana katika section yetu ya hawa watu wanao tunawasaidia.
个帮主要去请久未露面的干娘，让他
Kwa hiyo pana mgeni mmoja ambaye ni wa muda mrefu hatujaonana, nilikuwa nimebeba huyo farasi ili kusudi nimchukue. Mr. Eagle baada ya kubisha, hapana, sio ukweli, akatumiwa popo wengine. Sasa popo wanachomfanyia jamaa, hii kabisa ni udhalilishaji. Sasa amepigwa X kwenye macho.
为什么就咬我一个人？
Kamaindi kulikuwa anasema mbona hawa wananichokoza mimi mwenyewe jamani? Lakini sasa wakati huo unaweza kuona wazi kwamba pamoja na yote yanayoendelea, kuna safari ambayo basi usisahau ametumwa Brother Zong Yuan ama wanamuita Yi Diang. Ametumwa kuwa escort mabinti wawili. Hapa kuna Miss Su, lakini vile vile kuna Lady Tana.
Mabinti wawili warembo kweli kweli. Ilitakiwa awa escort na kuhakikisha watakuwa salama hadi awafikishe mji unaitwa Jinan.
我说话，
Basi ndio hivyo.
肚子饿，
Sasa katika safari Lady Tana akaanza kumwambia Miss Sumina, njaa bwana.
肚子饿了。
Wewe, wewe ni kiziwi au?
喂，
We nakusemesha cha dharau wewe. Mimi nataka kula, nasikia njaa.
有病啊你！
Huyu jamaa kama kichaa vile. Mwamba asemagi sana, ni mtu mmoja yeye anafanya vyote hivi katika kuwin moyo tu wa Master Chu Liuxia. Anataka kuhakikisha watapimana msuli vyovyote itakavyokuwa mbeleni.
请问几位要
Vipi mnataka kuagiza nini?
两位小姐？
Wewe tupatie tambi tu mzee.
点清淡的小菜，
Hata na mimi nataka pia kibakuli cha tambi. Hao wenzetu kila movie wanachofanya wao ni kuonesha chakula cha aina moja tu. Yaani sijui ni chakula ambacho ni utamaduni wao zaidi. Tambi ndio kitu wanapenda sana. Binti sasa anataka kwenda kujisaidia, lakini unaweza kuona brother Zong hamuachi, hampi space hata kidogo.
我就杀了你！
Wewe, kwani unanifuatafuata sana, nitakuua wewe.
答应过楚留香
Nisikilize, mimi nimeahidi kwa Chu Liuxia kwamba lazima mtarudi wote mkiwa salama.
送回。
Sasa kwa nini nikuache uende peke yako? Kwanza cha kwanza, hata ukinitolea upanga mimi huwezi kuniua. Kwa hiyo unataka kunifanya nini? Binti kama ndi kinoma. Sasa walipokuwa huko nje kwa muda mrefu, ikabidi Lady Tana kutokea na yeye. Wewe mbona unanifuatafuata kila mahali, umekuwa mkorofi sana. Huyo ni Miss Su by the way aliyekuja kumradhi. Sasa mniambie nini kinaendelea?
我陪他先进去。
Uko sawa mwenzangu? Kama vipi basi niache mimi nimsindikize huko chooni. Sasa sijui mnaitaga vipi? Mkitamka kwa jina la kuleta nini inaitwa? Tafsida, unatumia jina gani? Shuleni tulikuwa tunaambiwa ukiaga usimwambie mwalimu I want to go to the toilet.
他真的
Unamwambia sir, I just want to see Mr. John. Kwa hiyo ukisema hivyo inajulikana unataka kwenda kujisaidia.
现在是
Mambo hayo. Haya basi tazama hapa wakaanza kuwasiliana. Miss Su pamoja na binti huyu anaitwa Lady Tana. Sasa wakaanza kuambiana huyu jamaa inabidi tumtoke.
我们会相信而已。
Lakini umesahau kwamba tuliambiwa kama vile tusirudi Jinan, inabidi atusindikize turudi mpaka kijijini. Kuna sehemu katika kijiji kimoja kinaitwa Shiangshi. Walitakiwa kurudi Shiangshi. Sasa wakaanza kupanga jinsi ya kutoroka.
河畔酒家的最大特色呢，就是茅厕设在河面上。
Hivi unajua katika hii hoteli vyoo vyao kuna namna ukijisaidia basi kila kitu kinashuka kinaenda mpaka mtoni. Binti akapitia hapo hapo katika sehemu hiyo ambapo haja zikishuka zinakwenda mtoni. Ndio njia walioitumia kutorokea. Binti mkorofi sana. Basi ndio hivyo, jamaa yuko pale nje anasubiria, hawaoni wakitoka huko chooni sasa. Akaona hapa hapana, hapa nishapigwa. Faster sana mwamba akawahi kuingia chooni pale, anagundua hao mabinti wameshatoroka. Na kweli bwana, mabinti wamepita mtaa wa pili nini? Tokea zao mtaa wa Grey na Likoma kule, hao wanasepa zao. Sasa mchizi amehangaika sana kutafuta, na ni mtaa ambao uko kimya kweli kweli. Sijui tunawezaje kuufananisha mtaa huu, yani sijui tuufananishe mtaa huu na mtaa gani. Hakuna chochote unachoona kinapita, watu hawapiti, yani ni mtaa umenyamaza kweli kweli. Labda kule Zanzibar mtaniambia ni mtaa gani umefanana na design hii. Sasa binti akaona jamaa amekaribia, ikabidi aanze kukimbia sasa, watafute mahali gani wanaweza kujificha. Hoya, kama vipi tuingie ndani? Basi wakiwa wamejitahidi sana katika kujificha, kuna namna kama walifanikiwa hivi. Mchizi ikawa kama hajui tena wapi walipokatisha. Huku na huku naambiwa mwamba akawa amefanya chaguzi. Ametumia namna ujanja ujanja wa hapa na pale. Akapita humu akatokea kule.
这么难缠，
Sasa wale mabinti wanaambiana da, hii ilikuwa ngumu kidogo. Sasa tusepe sasa. Anashangaa panga ili hapa.
你老实告诉我，
Hebu niambie ukweli, Miss Su anaongea.
神水。哎呀，
Wewe, hayo maji ya baraka umeyatoa wapi? Mbona kama inaonekana umepewa na Chu Liuxia?
这件事说起来，
Akamwambia sikiza nikwambie, mimi ni story ndefu nitakuja kukusimulia tu. Akamwambia usiponipa sababu au kunipa maelezo mimi sitakuachia. Sasa tunarudi huku kwenye vituko, huku kwenye pango kubwa hili. Mr. Eagle bwana kila mara anatumiwa wale popo. Wanamsorora kweli kweli. Kila mara akijaribu kuwa huru wanamsorora kweli kweli. Akasema nimechoka jamani, usiku kwa nini nafanyiwa hivi? Kuja kubadilika, I mean kugeuka kumtazama huku Mr. Lee Hongshu. Uso huu haufai kabisa. Lakini Miss Gong yuko pale anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Basi ilibidi Mr. Lee Hongshu kumwambia Mr. Eagle, tafadhali ikiwezekana jitafute, nenda sehemu kapumzike, maana yake unatisha. Basi Mr. Eagle ikabidi kusepa zake.
Wakabaki mabinti wawili ambapo mmoja anajifanya ni mwanaume.
告辞。
他们都走了。
楚兄，真有你的，鹰爷已经被你毁容了。
哼，你还笑啊？你以为应付那些蝙蝠很容易啊？臭死我了！
你要是觉得累了，我们休息一下再。
Sasa jamaa ametoka kule amekuja huku akiwa amedhamiria kabisa kwamba sasa waendelee na mambo yao.
我看我们还是赶
Binti sasa alishajua kwamba mwana ndo kafanya yote yale.
独断。
Anamwambia unajua mimi nimesikia story nyingi sana kuhusiana na section yenu na nafikiri hata kilichokuwa kinaendelea hapa ndio maana watu wananituhumu sana wewe.
关心，
Mwambia lakini brother Chu unataka kusema nini?
这是随便
Mwambia sikiliza nikwambie mimi sijafanya chochote.
一饮。
Najua tunapitia wakati mgumu kama huu na sitaki kukulazimisha uniamini.
恕小弟不能多言。
Basi unisamee pengine sikukutetea vile inavyotakiwa. Sasa jamaa huyu Master Chu Liuxia, yeye nia yake anataka kuhakikisha kwa namna yoyote ataweza kubaini mhalifu aliyefanya matukio makubwa hayo ya kuua watu, hasa viongozi au mashuhuri ni nani, na anataka kufanya hivyo ili aweze kujisafisha jina lake, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao wanaheshimika sana katika section ya watu ambao wanajua kufanya sanaa ya ngumi au martial arts.
一直是楚，也不会。
Wachina wanapenda sana kueneza tamaduni zao. Kwa hiyo moja kati ya utamaduni wa Wachina ni kuonesha ule uwezo wa kuonesha mapambano ya ngumi, kama vile wanatumia mwili na viungo kama silaha ya kujikinga. Unaona bwana. Sasa turudi kwa mabinti wawili, Miss Gong, I mean Miss Su pamoja na Lady Tana. Baada ya kutoroka ile usiku ule wameweza kuibukia upande wa pili.
可是 找不到
Kumbuka sasa maagizo yalikuwa wanatakiwa wapelekwe kijijini Xiangxi. Wao sasa inaonekana ni kama vile hawataki, wanataka kuwa na safari yao wenyewe. Kwa hiyo usijali bwana, kila kitu kitakuwa poa.
水 宫的人，即使对
Sasa wakati huo basi Lady Tana alikuwa anaji mwaya mwaya kweli kweli, akijinadi na kumsifia sana Liu Chuxia. Unajua kabisa ndo mpenzi wake na mara zote huwa anapenda kuwa naye karibu. Sasa walifika mahala fulani wakapokelewa na mzee mmoja ama mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia kama mzee, ambaye basi huyo kazi yake ilikuwa ni kuongoza mtumbwi huo ama boti hiyo kuelekea katika fukwe ya mji ambao unaitwa Xiangxi.
把那个讨厌众人，
Sasa wanapiga story.
那你恨不得一剑杀了，总要跟楚大哥的敌人
Unajua hata sio kosa lake. Hata mimi naona pia sio kosa lake. Kusema ukweli, ile jamaa alikuwa ameshaanza kunikera. Sijui kwa nini brother Chu amemwamini sana. Alafu anataka sana kuwa na uadui naye.
楚留香。
Sasa tunaona huyu mtu alikuwa anasikiliza tu, hakusema chochote.
虽然
Binti akaendelea anasema, unajua brother Chu ni mtu mmoja wa kitofauti sana.
好，
Kuna namna anaweza akakukera, kuna muda anakuwa anaweza akawa anakuonesha ana hasira, lakini kuna muda mwingine anakuwa na mapenzi ya dhati sana.
他还是
Nafikiri kwangu mimi ndio mwanamume wa kipekee sana na wa tofauti katika ili eneo.
了他赶走，我不会让任何人伤害楚大哥。也许你太多虑了。照我看来，一点红
Basi unaweza kuona bibi huyu akaanza kumwambia, unajua sijui kwa nini nimefanya naye urafiki, lakini ukweli ni kwamba yaonesha wazi
成为
这
kwamba unampenda sana.
前面是
Sasa safari inaendelea. Hapa tunampata Master Chu Liuxia akiwa na Li Hongshu.
商店的地，
Basi wamefika kwenye milima mbali sana huko.
的 寡妇，
Kwa wale watu ambao wanatokea pande za Tanga huko, hii imekaa kama amani amani Tanga ile, mashamba ya chai kule na nini.
难怪
Basi wakafika mahala fulani wakamwona kuna mtu kwa mbali hivi. Brother Chu Liuxia akamwambia, oya vipi, kuna yule jamaa pale, nani yule? Kabidi wajisogeze sasa ili watizame vizuri. Kwanza kuna korongo moja kubwa sana, lakini kuna mlima mrefu zaidi hapo ambao basi ni kama bonde kubwa.
他却可以
Halafu kuna mtu amekaa kininja hivi.
不减
Wakaanza kuulizana, huyu ni nani? Mbona amekaa kishua sana? Wakati sasa wanajishauri shauri pale, yule mtu kwanza akawaonesha kwamba yeye mwenyewe
是的，
来者不善。
anajielewa. Naonekana kama hapa tumeshaingia kwenye matatizo hapa. Mbona hivi tena?
是不 是想向我们要点买路钱呢？天下之大，
Aha, nani amewaruhusu kuja huku?
要 走这里的
Sisi tulikuwa tunavuka tu hapa, ni barabara hii. Basi na bibie naye Li Hongshu akasema, kwani wewe shida yako nini?
双树
Hii ni njia, haturuhusiwi kupita kwani hapa?
东营
Labda tukuulize mheshimiwa wewe ni nani?
有二位，
Jamaa anajitambulisha, anasema yeye anaitwa Tenpu Jushiro, ndo jina lake.
下李红
Bibi akajitambulisha, mimi naitwa Li Hongshu.
正是。
Wewe ndio yule kiongozi wa wale watu wanaomba ovyo eh? Akasema ndio.
之事却了如
Sikutegemea kabisa mtu kama wewe kutoka uwanda wa kati utakuwa hapa.
伊贺忍侠神龙无敌，10余年前曾在。
Inawezekana wewe ni ninja kutokea katika kundi linaitwa Iga Ninja. Akasema uhitaji kujua mambo mengi. Mwana amejifunika uso wake kama ninja, hataki hata kuonekana anafanana namna gani.
何时？
10日前弃舟登岸，5日前已至此地。
Mimi niko hapa, nimefika siku 5 zilizopita.
在下好像在1个多月前曾在大明湖畔见过前辈。
Inaonekana basi pengine umesafiri kwa muda mrefu kutoka ulikotoka. Akamwambia hapana, umekosea.
要去找那邱灵素。
Wewe uko hapo unamtafuta Chu Lingsu, si ndio? Kwanza mwamba akacheka sana kwa dharau. Sasa wakati anacheka hapo, kuna mtu mmoja tunamwona upande huu akiwa amesimama hapo.
你竟然
Mtu huyu ni nani? Tunaona ameufunika uso wake na anaonekana ni mwanamke huyu, design kama hataki atambulike yeye ni nani.
为了他，
Sasa tunarudi tena upande wa pili, tunawapata wawili hawa wakiwa wanaendelea kubishana na huyu jamaa anaitwa Tenpu.
你在
Basi jamaa akasema kwa vile ninavyojua mimi, aliyekuwa mfalme wa ile eneo na wengine viongozi mashuhuri, akawataja sasa hapo Zamu He, Shimen Xian, Zuo Yozen.
诛杀真都为人，不知前
Sasa akawataja hao watu mashuhuri waliouawa. Asema sisi tunavyojua ni kwamba wote hawa waliuawa na tunasikia kwamba Chu Liuxia ndo amefanyaje? Chu Linsu ndo amehusika.
两三大高，
Basi sikilizeni niwaambie, jamaa akapiga biti kule.
有谁杀了人还会说这种隐
Nataka niwaambie ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote atavuka hapa.
技巧？
Mimi nishawadhibiti watu wote ambao walitaka kuvuka hapa.
前 辈的消息可真灵通啊！
Lakini mkubwa, inaonekana kama vile unavyozungumza unamaanisha sana.
素如今已经完全属于我，谁也休想再。
Jamaa akaropoka akasema kama mumeo alishafariki, ni mimi tu peke yangu ambaye ndo naweza kumfanya mwanamama huyo mnayemtafuta awe chini ya uwepo wangu mimi na mamlaka yangu. Yaani mimi ndo naweza kumcontrol, sio nyie.
前辈，
Oya kiongozi, inawezekana labda hatukuelewana vizuri bwana.
但
Sisi hatukuja hapa kutafuta matatizo na wewe.
在下要见谁？
Mi nataka nikwambie huyo ninayemfuata mimi alikuwa ni kiongozi, mumeo alikuwa ni kiongozi wetu. Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kwenda kumsabahi. Kwanza unaambiwa huyo Tenpu akarusha kwanza panga lake likaenda likakata kama jiwe moja kubwa sana. Hii maana yake nini? Basi hii ni kusema jamaa anataka kuwaonesha kwamba yeye mwenyewe mwamba. Huku na huku akiwa wanavutana kwa maneno.
手下留情，
Mchizi akaanza kuambia kama panga lisingerudi hapa,
般断掉啊！
inawezekana nyinyi wote ningekuwa nishawamaliza.
死的人是活的。
Basi kwa sababu hujatumaliza mzee, sisi tuko salama, au unasemaje? Mwamba kabidi sasa aamue kumfuata huko huko. Sasa mapambano yakaanza, ni kati ya wakali wawili. Ndipo hapo sasa utajua Master Chu Liuxia ni mkali pia, ambapo amekuwa akisifiwa, lakini sasa hivi anatuonesha pia skills alizokuwa nazo katika kutumia upanga. Bibie yuko upande wa pili anasoma mchezo. Mimi nataka tukutane kwenye episode inayofuata ambayo itakuwa ni 16. Alafu wewe utajua sasa nini ambacho kitaendelea baada ya hapo, au hatma ya Master Chu Liuxia itakuwaje baada ya pambano hili. Usikose kufuata link ambayo nimeiweka kwenye sehemu ya comment hapo chini. Hiyo ni link ambayo inaweza kukupeleka moja kwa moja kwenye channel yetu mpya ya YouTube, ambayo basi ukifika huko ni vyema kama uta subscribe moja kwa moja. Tukutane kwenye episode ya 16.